Katika ofisi za CCM kata ya Ndugumbi kufuatilia namna ya uchaguzi wa kura za maoni za kumteua mwenyekiti ngazi ya kata zikiwa zinaendelea, ambapo uchaguzi huu ulitakiwa kufanyika mapema jana, lakini kutokana na sababu ambazo hazijafahamika mpaka sasa uchaguzi uliweza kuhairishwa usiku wa saa 3. Hivyo tunataka kufahamu nini chanzo cha kuahirishwa kwa uchaguzi huu, lakini pia kwanza kabisa tuweze kuzungumza na mwenyekiti wa tawi la Ndugumbi, Mheshimiwa Mgeni Zinga, ili aweze kutufahamisha harakati kwa nini zilisimama jana.
Mimi naitwa Mgeni Ali Zinga, mwenyekiti wa CCM tawi la Ndugumbi.
Mwenyekiti, jana uchaguzi huu wa kura za maoni za kumteua mwakilishi kwenye ngazi ya kata zilikuwa zimesitishwa. Uchaguzi ulikuwa ukifanyika jana, lakini ghafla ikasitishwa kwa sababu ambazo hazikuwa zimewekwa wazi. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kufahamu nini ilikuwa chanzo cha kukatishwa kwa uchaguzi huu.
Uchaguzi ulisitishwa. Kwanza, tatizo kubwa lililosababisha mpaka kutokea yote ambayo yalikuja kujitokeza baadaye ni uchelewaji wa majina kurudi, halikadhalika na karatasi za kupigia kura. Tumekuja kupata majina na karatasi kwenye saa 9 hivi. Mpaka tunakuja kuanza prosesi za kupiga kura ilikuwa kwenye saa 11. Kwa hiyo baada ya pale sasa watu wengi wakawa wengi wamekuja, wanachama wengi wa Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuja kutimiza haki yao ya kimsingi ya kumchagua wanayemtaka, lakini wengi wakawa wameondoka baada ya sababu walianza kufika toka saa 2 asubuhi mpaka saa 11 ukawa muda umekwenda sana. Kwa hiyo wale wengine wakawa wameondoka ondoka, wengine walibaki. Kwa hiyo kuja kwanza kupiga kura mara giza lishafika, na kama unavyojua tuna wagombea takribani watatu katika nafasi ya wenyekiti na kila mtu anamtaka mtu wake anayemtaka. Kwa hiyo kila jambo ambalo linatolewa maelekezo na wasimamizi wa uchaguzi, wale wapambe wa wagombea wakawa wanaona kama vile upande unaonewa. Basi zikatokea vurugu, tukatuliza hiyo hali, kura zikaendelea kupigwa kama kawaida, lakini baadaye zikaja zikajitokeza tena vurugu. Kwa hiyo ikaamriwa kwamba basi kutokana na hali ya mazingira na giza lishaingia, basi uchaguzi usitishwe ili kura zipigwe siku ya pili yake ambayo ni leo. Sasa leo toka tumeanza uchaguzi huu kwenye saa 4 asubuhi mpaka sasa hivi inakaribia saa 9 hii, tunakwenda vizuri.
Lakini leo kumekuwa kuna changamoto kubwa ambayo watu wanaizungumzia, majina yao yamekatwa na ni wakazi, wamejiandikisha, mabalozi wanawatambua, wana kadi za kupigia kura, lakini akifika hapa anaambiwa jina lake haliko kwenye reja. Wananchi wengi wamekuwa wakilalamika, wana CCM wengi. Shida ni nini mwenyekiti?
Tatizo hilo kweli lipo kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za chama chetu, mjumbe wa shina ndiye anayehakiki wanachama wake, na anapohakiki mjumbe wa shina analeta yale majina kwa katibu. Katibu anawaingiza katika leja la tawi. Sasa kuna tatizo ambalo limejitokeza kwamba watu wengine, wanachama wengine wanapokuja katika leja lile la shina yupo, lakini katika leja lile la tawi hayupo. Sasa hapo nafikiri kulikuwa kuna mapungufu kidogo ya kiutendaji, kwa sababu kweli akitizama mwanachama huyu ni mwanachama na kadi yake ni ya muda mrefu, lakini katika leja hayumo, na taratibu zetu zinatueleza kwamba hawezi mtu kupiga kura, lazima awepo katika leja kuu lile la tawi.
Katika chaguzi zozote ambazo zinaendelea kunakuwa kuna maandalizi yanafanyika kabla ya uchaguzi mwenyekiti, lakini swala la uhakiki jana ndo limeonyesha chanzo cha kuibuka kwa mihemko baada ya kuletwa watu ambao wanasemekana si wakazi wa eneo hili ambao wanatakiwa kupiga kura, na majina ya baadhi ya watu ambao walifariki hayakuhakikiwa. Kwa hiyo majina ya marehemu yanaitwa na wanatojitokeza watu ambao si wahusika kuja kupiga kura. Unalizungumziaje hili mwenyekiti?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba utaratibu huwezi kupiga kura kama haujahakikiwa, na mwanachama yani anahakikiwa kwa mjumbe. Mjumbe anapohakiki wanachama wake kwamba kwa mfano mjumbe labda ana wanachama 50 au ana wanachama 100 au ana wanachama 80, sasa anachukua ile orodha yake analeta kwa katibu. Katibu sasa anapaswa kuwachukua wale wanachama wote kuwaingiza katika leja kuu la tawi ili aweze kushiriki Uchaguzi.
Tukiangalia leo malalamiko yamekuwa mengi sana kwa wananchi kwamba wanakatwa majina yao, ni wakazi, wana kadi za CCM za kihalali wamelipia, lakini wakifika huku kwenye reja hawaonekani. Nini chanzo cha hili?
Chanzo cha hili kama unavyoona kweli mwanachama anaweza kuonekana mwanachama wa siku nyingi. Kabla hapo utaratibu wa chama huo unafanya kwamba tunafanya uhakika wa wanachama ambao katika mashina. Mjumbe wa shina analeta orodha ya wakazi wake ambao wanaishi wanachama wanaishi katika ile eneo. Kwa mfano ukiangalia hapa nje unaona kuna makaratasi yale yamebandikwa. Yale makaratasi yamebandikwa na zaidi ya miezi mitatu kwa ajili ya wanachama kuangalia majina yao baada ya uhakiki. Kama endapo hataona jina lake basi aje ili aweze kuingizwa kabla reja haijakwenda wilayani. Sasa tatizo kama unavyojua wanachama wetu, cha kwanza unaweza akapita mjumbe wa shina akamwambia naomba kadi kwa ajili ya uhakiki. Mjumbe hatoi ile kadi. Mwingine labda huenda bahati mbaya anakuwa yuko kazini. Sasa inafika wakati wa kufunga yale mareja ya mashina anakuwa hajakamilisha, kwa anapeleka ile orodha ile ile ambayo alikuwa ameipata. Sasa na mwenye katibu wa tawi naye anapokea orodha aliyopata ile ya uhakiki, anajaza kwenye reja la tawi. Matokeo yake ndio kama hivi tulikuwa tumeona. Lakini kingine kilichotokea ni kwamba ili zoezi wakati limefungwa bado watu walikuwa wameomba wanachama, kadi zilikuwa zinaendelea kutoka. Kwa maana hiyo reja liko wilayani, wanachama wengine wakawa wanaingizwa kwenye reja ya wajumbe wa mashina. Kwa hiyo hii ndio maana iliyopelekea kwamba unaona kwamba mtu ana kadi lakini kwenye reja ya tawi halipo, kwa sababu alipata ile kadi wakati huku usajili umefanyaje, umeshafungwa.
Mimi naitwa Omar Mkonje, ni mwanachama wa CCM tawi la Ndugumbi.
Na uchaguzi ulikuwa ufanyike jana lakini ukahairishwa, tunaambiwa kura zilichomwa moto na unarudiwa leo. Nini chanzo cha hili kwa uelewa wako?
Kwa uelewa wangu na uzoefu wangu, inabidi ifanyike, ilipigwa fagio kubwa sana ndani ya chama chetu, ama sivyo tutakuja kupata matatizo baadaye. Wananchi wanaweza kuwa wanamhitaji mtu mwingine, lakini viongozi wetu wengi wanakuwa wako na maslahi yao, kwa wanalazimisha watu wao lazima wapite. Kwa sisi, kwa uzoefu kwa sasa hivi tunalita gunia la misumari. Unapobebesha watu gunia la misumari, na huyu ni uchaguzi wa ndani. Utakapofika uchaguzi kunakutana na vyama vingi, wananchi wakigeuka itakuwaje? Kwa sababu kinachofanyika, kuna watu wengi wanalalamika majina yao hayako kwenye leja. Majina yao yalikwenda kwa wajumbe kama kawaida kwa hakiki, lakini kwenye leja hii ambayo ndio inaangaliwa mtu uweze kupiga kura yako ya maoni hayapo. Na hapo hapo tunaona kwa macho, tunatafuta njia zote labda tuweze kupata, hata kama wanakuja askari na nini, kuna watu wakamatwa. Ina maana kuna majina yaliingizwa kwenye leja za wajumbe ambao majina yale yamekwenda wilayani, yamerudi kwenye leja ya wilaya, lakini wenye kadi zile zilizoingizwa mle hawapo. Kwa hiyo ni kwamba zile kadi sasa zinaonekana halali, lakini wanapewa watu mamluki, na hizo kadi kwa sababu hazina picha. Tulijaribu kushauri kwamba kama mtu amekuja na kadi sio kwa na picha, basi atoe kitambulisho kingine chote tufananishe japo majina, lakini halina litekelezwa. Si msimamizi wala si nani. Tumeacha shughuli zetu, tumekuja hapa, kinakuwa ni kusema kweli, nasema ni upuuzi. Hata mwenyekiti wa chama huko asikie kinachofanyika.
Uchaguzi mzuri leo umetendewa haki, kwa sababu sisi wenyewe tuliomba uchaguzi uwe ndani ya reja, ambao reja lile ndio tunaliamini, wenye watu ambao wakudumu. Kwa hiyo na leo tumetumia hilo. Jana uchaguzi ulikuwa mbaya kwa sababu uchaguzi wa jana ulikuwa huko ndani ya reja. Umechukua mara mareja ya wajumbe, mara maandishi ya namba, kwa hiyo sisi tulikuwa ukataa kwa kweli. Baadaye ukaja kuwa una fujo. Lakini leo tukaomba sisi wenyewe tunaomba kama ikiwezekana wilaya, labda kata itutafutie reja. Kwa hiyo watu wote wapo. Kwa hiyo wale warudishwa hawako ndani ya reja. Kwa hiyo wale ndio walikuwa batili.
Kusema ukweli, huu uchaguzi ulikuwa ni mzuri, lakini kuna vurugu ndogo ndogo ambazo zimetokea ambazo si nzuri. Unakuta mtu analeta wagombea kutoka mbali, hilo lipo, hilo lipo na tumeliona.
Kwamba mmoja kati ya wagombea si wakazi.
Hatutaki kusema hivyo. Wewe umeshaniuliza na mimi nimejibu kwamba watu wapo na wamekuja na wengine wamezuiliwa wametoka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.